Acha uoga. Wewe mwenzako, acha uoga. Halafu acha kutazama wanadamu. Amen. Unajua ukitazama wanadamu ukambeba ukamweka moyoni, ndipo inaingia roho ya hofu na mashaka kupitia mtu unayemtazama. Unajua nataka kusema nini? Wanadamu sio hawa hapa wa mtandaoni. Amen. Wa wapi? Ukikuta anamsema mchungaji wake au mtu yoyote, unaweza kusema huyu sio mtu wa kanisani. Na ukiwafuatilia wao, kuna mahali ambako huwezi kufika. Na kwa hili kabisa, ukiwatazama huwezi kufika, kwa sababu kuna wengine wanatumia bila kujua. Haleluya. Sasa wale watu mtandaoni kawaida moja, bahati mbaya wasione mchungaji au mtumishi yoyote kitambi kimefanya nini, kama mtumishi wa Mungu hapa aliyejaliwa mwili wa hela, wasimuone. Watasema huyu amekula sadaka au amechukua mali za kadhaa kutoka sehemu nyingine, wakati hawajui wapi ameanzia, na hawajui ni wapi alikotoka, na hawajui ni mzigo gani aliyoubeba, na hawajui ni matatizo gani aliyokumbana nayo, na hawajui ni namna gani anavyotabika. Ila kwenye matokeo wale wa kwanza kusema hawa hawa wanadamu. Ukipata utasema, na hata ukikosa, mtoto wako akiwa na njaa, akiwa na matatizo, ukiwa hueleweki, watasema huyo mbona hafanikiwi, alikula kisigino cha nyani. Hao hao. Mungu atusaidie sana. Usimwangalie mwanadamu pale ambapo unasikia tenda, madamu Bwana amekwambia tenda. Haleluya. Nataka kusoma kitabu kimoja cha mtumishi wa Mungu tumalizie. Amen. Ukisoma kitabu cha Luka sura 5 mstari wa 18, aliyepata anisome hadi 19. Luka sura ya 5 mstari wa 18 hadi 19. Aliyepata nisomee.